Inakuwaje mwanafamilia wa 2gether Online? Wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, komenti za watu zimekuwa ni nyingi sana hapa baada ya Mudi Mnyama, huyu ni bodyguard, official bodyguard kabisa wa Harmonize, bodyguard mkuu huyu bwana, ameweza kufunguka kwamba bwana yeye kiukweli anampenda sana Wema, na anasema ishagawahi mpaka kuota kwamba amemtia Wema ujauzito, na anasema sikukomea tu hapo, nikamwambia mpaka bosi wangu kwamba bosi, unajua leo nimeota kabisa kwamba bwana Wema mimi nimemtia ujauzito. Jamaa anasema hivi,
Wema yule mtoto wa kike yule ni noma kabisa. Kwa kama kipindi kile mama yetu alikuwa anasema mimi bwana sijapata mtoto sijui na matatizo haya, mimi nilikuwa mpaka naota namtia ujauzito.
Unaona eh?
Wakati bosi wangu bwana bosi, sikufichi mimi nishai kumuotaga nimemtiaga mimba mama mkubwa huyo. Mkubwa nani sasa?
Hatari kweli kweli.
Na yeye ni kabisa nikimpata Wema. Yule mtoto wa kike yule ni noma kabisa.
Unaona. Kwa sasa baada ya kusema hivyo, kiukweli comment za watu zimekuwa ni nyingi sana. Comment za watu ni nyingi. Huyu hapa ingia sasa kwamba now this is the real bangi. Anasema please acheni kucheza na akili za watu na hizo bangi zenu. Mwingine akaja akasema kwamba kazi kweli kweli jamani. Mwingine akasema kwamba unasikia hawa wanaume wa bongo ni wahuni sana yani. Huyu mwingine akaja akasema kwamba du, wanaume wa bongo sio wahuni ila wachache ndo wahuni. Huyu mwingine akaja akasema kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba kaka, hizo ni hisia za mtu na sio uhuni wala bangi. Kwamba bwana, hizo ni hisia za mtu na sio uhuni wala bangi. Ya watu wanakuwa na hisia bwana, kila mmoja ana hisia na mtu ampendaye. So huyu hapa anasema hizo ni hisia kaka na sio uhuni wala bangi. Kwa sababu kwamba ukisikia Mungu sio Athumani, basi Athumani mwenyewe ndo huyu hapa. Eti ukisikia Mungu sio Athumani, basi Athumani mwenyewe. Kwa sababu kwamba nini mahaba huyo kwamba nini mahaba huyo mkeme. Mwingine sasa kwamba bangi ni mbaya sana jamani, tuiacheni bangi. Kwa sababu kwamba madhara ya kuwapiga madhara ya wapiga nondo haya. Madhara ya wapiga nondo. Kwa hiyo maana yake ukipiga nondo lazima ucharuke siku moja, au sio? Haya bwana. Mwingine sasa kwamba mwamba anafeli sana, yani wanafeli sana kwa sababu watu wenye vifua kama vyako hawafanyigi vitu kama hivyo. Kwa sababu kwamba kundi limechachuka hili jamani, balaa. Rekorebo kabisa unaita kundi aisee. Mwingine sasa kwamba jamani staki. Kwa sababu kwamba kazi ipo aisee. Kwa sababu kwamba makubwa. Kwa sababu kwamba katumwa na bosi wake huyo. Kwamba huyu Mudi Mnyama katumwa na bosi. Sio kweli bwana. Kwa sababu kwamba tuacheni mihadarati, sio mizuri kabisa, hata bosi wako alisema ni ya shetani. Au sio? Pombe mihadarati shetani. Kwa sababu kwamba wewe Mudi utakuwa kwamba wewe Mudi utauawa kuna kesho. Kwamba Mudi tulia, utauawa maana kuna kesho. Kwa sababu kwamba kwa pale Konde Gang wote akili zao Bwana alitoa. Jamani, watu ni wajinga eti pale Konde Gang akili zao ni Bwana alitoa. Kwa sababu kwamba hili genge bwana la Makonde kazi kweli kweli. Kwa sababu kwamba by that Harmonize child, she's not for him. I knew kwamba I know people they who disagree with me but I don't care. Anasema kwamba look at that child closely and look at Harmonize and then comment. So huyu hapa anasema kwamba kwa jinsi ambavyo yeye amemcheki vizuri kwa ukaribu zaidi yule mtoto wa Harmonize, amegundua kwamba si mtoto wake. Anasema kuna watu najua ambao watanipinga, lakini mimi kweli nishausema.
Umeasa kwamba hii nchi bwana, kila mtu anaumizwa na mapenzi. Du, bongo sihami yani. Kwa sababu kwamba kwa nini amuite madamu wa watu mama mkubwa? Anasema sijapenda kabisa. Kwa sababu kwamba huyo ndo Mudi Munyama. Kwa sababu kwamba bangi zinawaharibu sana vijana hawa. Kwa sababu kwamba hii nchi imezidi uhuru, huyu jamaa akamatwa achapwe mboko. Kwa sababu kwamba hii nchi ya ovyo sana, yani watu wanaropoka ropoka sana. Kwa sababu kwamba hii ndo Tanzania ninayoijua mimi. Au sio? Ukiona nyingine photocopy. Kwa sababu kwamba au basi jamani. Kwa sababu kwamba hatari kinyama. Huyu mwingine sasa kwamba Mudi kaanza uhuni wake sasa. Kwa sababu kwamba jamani kuna utani. Anasema huu ni utani tu. Hivi unawezaje kuopoa pesa ise? Hivi unaweza kuopoa pesa ise? Okay. Kwa sababu kwamba watu wa Konde Gang bwana wapimwa akili haswa, sio bure. Kwa sababu kwamba hili kundi limekuja na kiki kuanzia kwa bosi wao mpaka wafanya kazi wote. Umeingia saa kwamba eti mama mkubwa. Kwa hiyo unajichukulia hapo ulipo mtoto mdogo sana mpaka mama yake kwamba kwa anajichukulia hapo alipo yeye ni mdogo sana mpaka mama yake yeye ni mdogo kwa Wema Sepetu. Akwenda huko angesema tu basi hata dada. Sasa kwamba do hii kiki kweli yani. Kwa sababu kwamba mnyama lazima utamjaza. Mngia kwamba wote wanavuta bangi tu, hakuna kila kitu. Kwa sababu kwamba Mudi Mnyama acha ufala wewe jamaa. Mwingine akaja akasemaje wewe? Mngemwacha dada apumzike jamani. Kwa hiyo watu wote aliotembea nao wameshindwa kumpa mimba, wewe ndo mtoto mdogo uje umpe mimba? Ya mwingine akaja akasema kwamba du, mimba jamani, mbona mageni na makubwa. Weka comment yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wewe bado hujasubscribe, hebu fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sitakuwa tutapita nazo daily. So tukutane tena baadaye endapo Mola atajalia.